Siku zote unacheka bila kuangalia, macho yako hayajaona maumivu ya wengine. Unapiga hatua zako bila kujali, lakini
Langa, Langa, mbona unaniangalia hivyo? Vipi, kuna tatizo?
Unanipenda?
Ndiyo, lakini kwa nini umeniuliza hivyo?
Nahitaji unijibu tena swali langu. Unanipenda?
Ndiyo.
Kama nitahitaji ufe kwa ajili yangu, utakuwa tayari? Nasubiria jibu.
Langa, kwa nini umekuwa hivyo?
Nijibu swali nililokuuliza.
Ndiyo. Ndiyo, nipo tayari.
Usifanye hivyo kwa ajili yangu.
Langa,
Nahitaji ushuti kichwa chako kama kweli unanipenda mimi.
kwa nini unataka mimi nifanye hivyo?
Wewe si umesema unanipenda sana? Basi shuti kichwa chako. Kwa kufanya hivyo nitaamini kweli unanipenda.
Kwani hakuna njia nyingine ya mimi kukuonyesha kwamba nakupenda?
Hakuna. Nimesema shuti kichwa chako. Safi. Safi. Itakuwa vizuri kama utapiga kwenye moyo wangu, ili moyo wangu usifanye makosa tena.
Hakuna anayekimbia kivuli chake. Kila tendo lina malipo yake. Leo imesimama mbele yangu. Ulipanda maovu, sasa vuna ukweli. Kweli.
Piga risasi. Piga risasi. Nimesema piga risasi. Kumbe kweli unanipenda mimi, kiasi ambacho upo tayari kufa kwa ajili yangu. Leo nimekupata. Najua utakuwa umeogopa sana. Vipi? Kati yangu mimi na wewe, nani mwigizaji mzuri zaidi? Isabela, nakupenda sana.
Langa, unajua umeniogopesha sana.
Najua utakuwa umeogopa.
Siku zote unacheka bila kuangalia, Macho yako hayajaona maumivu ya wengine. Unapiga hatua zako bila kujali, lakini kila tendo lina mwisho wake. Usicheke sana, dunia inakusikiliza. Kila kilicho ndani.
Sawa, samani. Wewe vipi? Mbona usalimii?
Antoni, uko sawa?
Ah, samani. PC hapa. Kila kitu kipo sawa. Unaweza ukaendelea tu kuitumia.
Asante, Anton. Karibu ndani. Kwani unaishia nje lakini?
Asante, tutakaribia.
Eh?
Basi tukuache. Wewe twende. Hakuna usalimii. Ndio maana ujuma ni mkubwa kwako. Acha mambo yako bwana. Eti mpaka mimi nikwambie. Tamaduni za Kiafrika inatakiwa mtu unasalimia, sio mpaka kitu mpaka ufundishwe.
Hello, habari? Nzuri. Samahani, naweza kuonana na wewe? Ndiyo. Nakutumia location sasa hivi. Sawa, nashukuru.
Hakuna anayekimbia kivuli chake.
Hii inaweza kuwa mbaya sana kwetu.
Kuna nini?
Nimefanya kama ulivyoniambia. Nimemfuatilia Tobi. Hivi unajua kwamba Tobi anashirikiana na Abduli?
Unasemaje?
Ndio. Ulichokisikia ndio nilichomaanisha.
Hii mbaya sana. Kama Tobi anashirikiana na Abduli, basi sisi tunaweza kuingia kwenye matatizo.
Unafikiri tutafanya nini?
Inabidi nionane na Abduli.
Unahitaji kufanya kazi na Abduli?
Hakuna njia nyingine zaidi ya hiyo. Unadhani tutafanya nini sasa?
Hiyo itakuwa mbaya sana. Unafahamu vizuri Abduli. Wakati wowote anaweza kutugeuka.
Gwandu, unafikiri tutafanya nini? Njia imeshakuwa ngumu. Ni lazima tushirikiane naye. Alafu Abduli huwa anafanya kazi kwa ajili ya pesa. Kwa hiyo inabidi tumpe pesa ili amalize kazi yetu.
Banzo, maadui wamekuwa wengi sana. Tusipokuwa makini tunaweza kuanguka.
Najua, lakini huu ni wakati wa kuwaangusha maadui zetu wote.
Vipi? Kwani Langamu anajua kuhusu Isabela?
Ndiyo, nilimwambia na alikasirika sana baada ya kujua ukweli.
Unamfahamu Langamu. Vipi kama anafanya maamuzi mabaya?
Hilo liko juu yangu. Ni kweli Langamu anafanya mambo kutumia hasira. Niliongea naye asifanye kitu chochote kile bila kunishirikisha. Kwa hiyo kwenye hilo toa wasiwasi.
Sawa.
Hakuna anayekimbia kivuli chake.
Angel amenipigia simu.
Angel.
Na ameniambia anahitaji kuonana na mimi.
Anataka kuongea nini na wewe?
Sijajua.
Kwa unaenda kukutana naye?
Ndio. Afu Chris, mbona kama una wasiwasi?
Kiukweli mimi sina wasiwasi, ila najaribu tu kuwaza kwa nini amekuita wewe.
Sawa. Ngoja mimi nijiandae nikaonane naye ili nijue amenitia kitu gani.
Naomba nikuombe kitu.
Kitu gani?
Naomba Angel asijue chochote kuhusu mimi na wewe.
Kwa nini unataka mimi nifanye hivyo?
Unajua akifahamu hilo anaweza akanichukia sana mimi.
Antoni amejua kuhusu mimi na wewe. Chris, kama unanipenda, nadhani haina haja ya kuficha mahusiano yetu. Au unampenda?
Ah, hapana. Unajua ni muda mrefu sana umepita tangu nimeachana naye.
Basi hakuna haja ya kuwa na wasiwasi kuhusu hili.
Siku zote unacheka bila kuangalia, macho yako hayajaona maumivu ya wengine. Unapiga hatua zako bila kujali, lakini kila tendo lina mwisho wake. Usicheke sana, dunia inakusikiliza.
Tobi, maamuzi sahihi ni wewe kuniua mimi, kwa sababu kama hutofanya hivyo, basi mimi nikipata nafasi moja tu nitakuua haraka sana.
Natamani ningefanya hivyo, lakini unajua ni kwa nini sijafanya? Baba yangu alikufa kwa maumivu makali, lakini ukaona haitoshi, ukaenda kumfukia kwenye shamba. Ni kiasi gani cha pesa ulihitaji mpaka ukaamua kumuua baba yangu kwa maumivu makali kiasi kile?
Haujui unachokiongea. Unafikiri mimi ndiye niliyemuua baba yako?
Kama sio wewe ni nani? Inawezekana mimi nikawa na huruma, lakini siwezi kuwa na huruma kwa mtu aliyemuua baba yangu.
Unataka kufanya nini? Unataka kuniua? Niue?
Simon, ningekuua haraka, lakini nahitaji ufe taratibu kwa maumivu makali kama alivyokufa baba yangu.
Unamaanisha nini?
Binadamu ili aishi anahitaji chakula na maji. Akikosa chakula na maji, basi anakufa. Lakini unajua ni maumivu kiasi gani atayapata kabla ya kufa? Sasa subiri, alafu uone.
Tobi! Tobi! Tobi!
Siku zote unacheka bila kuangalia, macho yako hayajaona maumivu ya wengine.
Ni siku nyingi sana. Leo nimeshangaa baada ya kuona simu yako.
Ya, ni muda mrefu sana. Na hiyo yote ni kutokana na majukumu ya maisha.
Sawa, lakini kwa nini umeniita hapa?
Kwanza samahani, huenda ulikuwa na majukumu mengi ya kufanya, lakini nashukuru kwa sababu umefika hapa. Nimekuita, nahitaji kujua kuhusu Antoni.
Mimi na Antoni tumeachana ni muda mrefu sasa.
Oh, samahani, sikujua hilo.
Usijali, ni salama.
Sijui ni sababu gani imekufanya mpaka wewe na Antoni mkaachana, lakini nimeonana naye na nimeshangaa sana baada ya kuona anaongea peke yake.
Sasa kwa nini unaniambia mimi hizo habari?
Nina, kumbuka alikuwa ni mpenzi wako.
Umeshasema alikuwa na kwa sasa sio mpenzi wangu tena.
Samahani kama nimekuudhi kwa kukuuliza hivi, lakini niliogopa sana baada ya kumwona Antoni anaongea peke yake, na hiyo ndo sababu ya kukuita hapa.
Usijali. Vipi, kuna kitu kingine ama ni hilo tu?
Hapana, ni hivyo tu.
Kwa hiyo naweza kuondoka?
Ndio.
Siku zote unacheka bila kuangalia, macho yako hayajaona maumivu ya wengine. Unapiga hatua zako bila kujali, lakini
Hakuna anayekimbia kivuli chake. Kila tendo lina malipo yake. Leo imesimama mbele yangu. Ulipanda maovu, sasa vuna ukweli.